Inayoleta umeme Tumbatu ikiwa imeharibika, imekatika kwa muda wa miaka 2, na ile kebo ilikuwa imelala ndani ya bahari kwa muda mrefu sana. Tukatokea changamoto kule kwenye baraza la wawakilishi wakati wa bajeti, tukakubaliana na mheshimiwa mwakilishi kwamba aliwahi pembeni hilo kebo yake itashughulikiwa, na nilikuja hapa Tumbatu tukaikata ile kebo kwa mara ya kwanza, tukaweka umeme. Nikamwambia watu wangu kwamba usiweke load kwanza, tukaushe yale maji yalikuwa katika kebo. Nikaja tena nikaikata mara ya pili, tukakausha maji kwenye ile kebo, na juzi tu tumekata mara ya tatu, nikaangalia kama hakuna maji ndani ya kebo, nikaridhika, nikasema sasa iwekwe load. Kuna changamoto nyingine imejitokeza sasa hivi, umeme uko wa three phase ambao unaweza kuendesha miundombinu yote ya maji. Kilichotokea sasa hivi ni kuna transformer tano hapa Tumbatu, mbili ni single phase na ziliwekwa single phase wakati umeme umekatika, ilikuwa ni single phase ndio inakuja hapa. Kwa tukawekea zile transformer single phase ili zisaidie kidogo angalau kupata umeme. Kwa hiyo hizo wiki ijayo ni waahidi tu wananchi wa Tumbatu kwamba na zenyewe pia zitaondoshwa, tutarejesha zile transformer za single phase na watu wote watapata hiyo huduma.